Assalamu alaikum madada na makaka, wazee kwa vijana.
This program, which is a key deliverable of my county government, has continued to play a central role in enabling bright but needy students to go to school.
During the TIFA Polls survey, we were ranked as number one in terms of bursary allocation with a lot of transparency. We released over 357 million in the first one of bursary allocation program since we took over. We are also in the process of releasing another 400 million to our schools within the Nairobi City County, to poor students residing in Nairobi City County, residing in the slums, wherever they are schooling, may it be Coast, Central, Western, Nyanza. We are in the process of releasing these important funds so that to enable our poor, bright students from the slums of Nairobi, various areas of Nairobi, to get quality education.
Majina ni Marian. Nilipata sponsorship kutoka kwa Sonko and I really thank him cause dad alikuwa amestruggle sana kwa hizo months kabla niingie shule. I really wanted to go to a national school. So na thank Sonko sana kwa hiyo bursary. Najua ndasoma na my aim is to get an A kwa KCSE and I hope nda achieve that goal ili ni make dad, mom na pia Sonko proud.
Mi naitwa Steven Ngechu, mkaaji wa Korogocho na nafanya kazi ya kinyozi hapa tu Korogocho. Na furahi sana kwa sababu nikiwa katika harakati ya kazi yangu, mtoto wangu alikuwa anataka kufanya mtihani wa class 8, na katika huo muda kulikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu alikuwa mwerevu sana shuleni na akanipromise kwamba anataka kwenda national school. Mwalimu wake pia akanikonfirmia kuna uwezekano mkubwa wa mtoto aende aperform vizuri, sababu yeye ndiye alikuwa wanamwangalia shuleni, na akaniambia kwa sababu sikuwa na uwezo vile, sikutaka kumdiscourage, nilimwambia tu afanye bidii, Mungu atafungua njia zake. Wakati mtihani ulitoka, akawa ndiye anaongoza kwa shule na akawa na marks mzuri, akaitwa national school. National school. Kwa vile sikuwa na namna katika shughuli zangu za kila siku za kazi, nikapata mtu ambaye alikuwa watu ambao waliniambia kuna shughuli fulani ya Sonko nijaribu kujaza basari. Katika ile harakati ya kujaza, Mungu ni mzuri, basari imefunguka na mtoto wangu alikuwa amepata. Nashukuru Mungu kwa hiyo sababu sasa nina uhakika mtoto wangu atasoma mpaka pale ataweza kufika, na shukrani zangu zote namrudishia Sonko, namwambia endelee na moyo huo huo kusaidia wale watoto ambao ni bright na wanaweza soma. Kulingana na income yangu, kwa kusema kweli, mtoto wangu alipoitwa national school, ile income napata kusema kweli haingeweza, kwa sababu pale national school ile bei iko juu sana, na unapata ningeweza kumpeleka shule ambazo Ambazo ndogo, lakini chance ilikuwa tu moja kwamba upeleke mtoto ile shule ameitwa, lakini kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu akafungua njia, na nashukuru sana kwa hiyo.
Tunashukuru sana venye tumepata hiyo bursary kwa kuwa tuko na guarantee atasoma mpaka university. Naweza kashukuru sana Sonko, na niambie pia wamama wenzangu tusilale, tutafutie watoto wetu opportunities kwa sababu ziko, na tusisikie aibu ati kwenda kuitisha msaada mahali. Misaada iko, kama ni hizo bursary tujaze na watoto wetu watafaulu.
Nikiwa primary nilikuwa nataka nipite mtihani wangu wa KCPE ili niweze kujiunga na shule ya upili, na nilipita nikapata 353 yenye ilikuwa B+, nikaitwa shule ya Mwegesusu na ndio shule yenye nilikuwa nimechagua. Nilifurahi nikiwa pale shuleni, mimi nakuanga nimefurahi, nakuanga nimesoma, nakuanga namshukuru Mungu aweze kusaidia mama yangu, aweze kusaidia brother yangu, aweze kusaidia kila mtu, pia aweze akamsaidia Gavana Mike Sonko ili azidi kusaidia watu wengine wasiojiweza. Wakati nilikuwa primary sikuwa najua mahali ambapo pesa zitapatikana ili niende shule niweze nikasoma vizuri, lakini kupitia bursary siku hizi nasoma vizuri bila shida yoyote. Mimi nataka kuwa engineer niweze nikasaidia watu ambao hawajiwezi nitakapopata kazi, na pia niweze kusaidia mzazi wangu niweze kumjengea nyumba mzuri mahali ambapo ataishi vizuri, pia awache kusumbuka akienda kufulia watu manguo.
Mimi ndio mama ya Franklin Msase. Amekuwa akisoma kuanzia primary, amesoma, amefanyia KCPE Kawangware Primary. Sasa nilikuwa na challenges, nitatoa wapi school fees ya kumuingisha secondary, na yeye alikuwa ananiambia akipita anataka join boarding school. Sasa kulingana na kazi yenye nafanya haingeweza kufikisha mtoto secondary ambaye anaishi boarding school. Mi nafanyanga kibarua ya kufua, nikipata customer ameniita naenda namfulia. Hivyo hivyo sasa nilikuwa na challenges kuwa nitatoa wapi school fees na hii kufua kwangu yenye nafua. But nilikuwa na pia Mungu yeye anajua kuhusu vile mtoto atasoma. Akafanya mtihani wake wa KCPE akapita, alikuwa na 353. Ndio sasa tukaweza kuapply bursary ya Mike Sonko, ilikuja shuleni tuka-apply na tukaambiwa kuwa watakuwa wakimlipia school fees miaka zote 4. Sasa ilipofika mwaka wa kujoin hiyo form 1, aliingia tu shule. Venye aliingia shule nilishukuru sana juu aliingia kwa niaba ya bursary ya Mike Sonko. Sasa bado anaendelea, ako form 2. Nashukuru sana juu mtoto wangu aliweza kufika ile boarding school ambaye singeweza kujilipia mwenyewe, lakini nashukuru sana Mike Sonko ameweza kuwezesha mtoto wangu anasomea boarding school ambaye inaitwa Moi Gesusu High School. Na nashukuru sana.
Secondary School. Nafurahi sana kwa sababu hapa home hata sikuwa napata chakula kutosha, lakini shule sahii utapata chakula kutosha. Environment ya huko iko sawa, ni ya kusoma vizuri, na huko pia kuna vitabu zinanisaidia huko kusoma kuliko huku nilikuwa nateseka nikitafuta vitabu. Huko vitabu ziko zinanisaidia, na pia niko na wanafunzi pia wananisaidia wenye pia wako kwa hali kama hii yangu, wenye sasa nimeungana nao tunasaidiana kwa masomo.
Kwa majina naitwa Evelyn Akinyi, naishi Wamongo, mahali panaitwa Sai. Catherine si mtoto wangu wa kwanza juu nilikuwa nazaa na watoto wanakufa, nazaa na watoto wanakufa. Lakini kwa uwezo wa Mungu, huyu mwenye amenibakishia ameweza kunifanya at least nikuwe na motisha kwa maisha, nikuwe na hope katika maisha. Juu hata kwa hii kuhangaika kwangu, si kujua kama huyu mtoto anaweza perform venye aliperform. Na alikuwa anasoma kwa shida, na alikuwa anasoma Babadogo Primary, mtoto anaamka alfajiri anasoma peke yake. Sikufikiria kama huyu mtoto anaweza kupata hiyo marks. Hata ilinishtua sana kabisa, mpaka wa leo hata bado nafikirianga kenye Mungu amenifanyia. Juu hata bwanangu ye pia ako tu na tunaishi tu maisha ya shida, kazi hakuna, mi mwenyewe sijabarikiwa na kazi, nafanya tu kazi ya kufua, na hiyo kufua at least hapo mbeleni nilikuwa napata, nilikuwa hata naweza pigiwa simu naenda nafulia mtu napata shilingi 300, napata shilingi 200. Saa hii ilifungana kabisa, na shindanga tu hapo. Bwanangu pia venye tunakula hapa ni Mungu tu. Hii kazi ya mjengo saa zingine anatafuta, saa zingine hapati, saa zingine anarudi amechoka, ametembea, amekaa huko nje the whole day na hajapata kitu. Sasa mi naweza sema ni Mungu tu, ni Mungu kwa ukweli, na huyu Mungu ukimwomba na ukweli hakuna siku atakuacha. Sasa ilifika wakati nikasema jamani, kitu ikanikuja kwa kichwa, nikasema jamani, mtoto ameperform vizuri na sina uwezo, nitafanyaje? Nikaenda kwa head teacher shule, nikaanza kulilia head teacher. Head teacher akaniambia, Mama Catherine, najua mtoto atasoma kwa imani ya Mungu. Si wewe ni mtu unaamini Mungu? Nasema head teacher, naombanga tufanye hivi, wacha tujaribu hii form ya governor, najua mtoto atafanya nini, atafaulu. Tulijaribu ya Equity ya kwanza, Equity ilifail. Hata nao watu wakaningojea, wakanipigia, wanakuja kwa nyumba, hawakukuja. Nilisikia tu wamechukuana watu na hawakukuja kwa nyumba. Hii sasa form ya governor. Head teacher akaniambia niko sure hii naye Mama Catherine utafaulu. Mungu ataingia kwa hii utafaulu. Mtoto atasoma, usikuwe na wasiwasi. Head teacher ndio tuliapply hiyo. Head teacher ananijua vizuri, anajua hadi mahali anaishi, hadi mahali Catherine anaishi. Sasa venye tuliapply hii form ikaenda through. Na niliapply hii form juu kulingana na maisha yenye nilikuwa naishi. Niliona sina uwezo na mtoto msichana siwezi mwachilia hivyo. Nikiachilia huyu mtoto, huyu mtoto atakuja kujua mingi na atafanya nini, maisha yake itaharibika. Sasa nilijaribu nika apply hiyo form, na niliapply hiyo form juu sikuwa na uwezo mimi mwenyewe, nikijiangalia mbele na nyuma sina namna, na nataka mtoto asome. Mzee pia hana kazi, mzee anafanya tu vibarua vibarua. Tulikaa hapa chini tukafikiria, tukaomba Mungu, tukasema kama Mungu anasikia kilio ya watu wake, at least hii form ya government aingilie, at least Catherine apate usaidizi. Hapo ndipo tukafika tuka apply hiyo nini form ya government, at least Mungu akaisikia kilio yetu. At least Catherine saa hii aliingia form 1, mtoto amefurahi na shule. Hata venye mtoto alirudi mita, mtoto ako amefurahi. Yani hiyo background yake, maisha yenye alikuwa ameishi, sasa ni kama anaenda anaisahau. Kwanza shule yenye Catherine alienda, nasemanga Mungu alisema wale watoto wa maskini Watasoma tu venye watu wale watoto watajiri wanasoma, na tena shule hizo zenye watoto watajiri wanasoma ndio mtoto maskini atasoma. Na nimeona mkono wa Mungu. Najisikia specialized, nasikia ni kama mmenipatia special offer katika moyo wangu na katika maisha yangu. Governor, na I take this opportunity kukushukuru sana. Ukuwe na hiyo moyo, uendelee kusaidia, upate nafasi katika moyo wako, uendelee kusaidia watoto wenye wanatoka poor background kama Catherine na wengine. Nimekushukuru sana, Mungu akubariki.
Assalamu alaikum madada na makaka, wazee kwa vijana.